Yaani juu hata it makes sense. Kama askari atatoroka tu co-parenting. Mtoto tu mmoja, si hata wawili ama watatu, mmoja. Na wenye wako huko wanarusha matear gas. Hepeni tu majukumu. Saa zingine nasema hepeni tu. Mtahepa hapa lakini kuna mahali itawapata na itakuwa tight than hii yenye umehepa. Sometimes just sit down. Anza kujiuliza maswali. Okay, mimi niko hapa narusha watoto wa watu tear gas. Mimi akini usema sasa, alafu ushoot mtu sawa, uwe. Alafu ukishatoka hapo umeenda umetoa uniform, umeenda kwa nyumba. Ni mtoto wako ulishoot. How will you feel? Mtoto wako umeshoot. Yaani jiweke tu kwa hiyo kiatu. Polisi, sikizeni vizuri tu kabisa.
Kuna umesema hivyo. Sawa, kuna this, do you know Gangsters Paradise? Gangsters Paradise, sawa. This person au kuja anataka kuingia kwenye gang, sawa? Then anaambiwa to get to be initiated, madam ataona pale chini atamchukua, watakuja, watamrape na watamshoot. Anafanya hivyo. Anachukua madam anamweka kwenye hiyo head whatever head ya uoni, wanakuja wanamrape na wanamuua. Kutoa ni mamake. Nasty shit.
And by the way, ukiingia hapo anakuwa washa umeingia, you can't just go and ingia.
You must something.
Unakujanga, unakuja, wewe nasema nikaa najua.
Unaweza kuwa unajua.
Lakini for me venye huwa naona unakujanga ukiuliza useme unataka kwenda, alafu anakuambia enda tutakuita. Wanakuja kukuchunguza. Hiyo ndio kitu mimi huona, wanachunguza familia yenu, nani nani wako, mama yako nani nani, alafu wanakuja wakuulize huyu ni nani? Huyu ni nani? Alafu unasema vizuri, huyu ni mamangu, ni bibi yangu, ni dadangu, ni whatever. I think ndio sasa hapo vitu zinakujanga zina happen. Wanaenda wanashika wanaleta, wewe unafanya shughuli zako unamaliza, alafu unafungulia una kai.
So unakuwa criminal kabisa sasa.
Sasa ndio kai kai kai.
Initiation process.
Because tunatafuta do. Kama kwa page yangu niliona mtu ameni-invite kwa nini?
Illuminati.
Kwa Illuminati.
Illuminati nakupigia simu.
We, nilitoa hiyo kitu mpya.
Hawana do.
Nikasema hawa watu siku hizi wamesota. Na mimi hata sitaki waanze kuniambia ni sacrifice watu wangu.
Si unajisacrifice mwenyewe.
Wewe usiwe unataka ndo.
Siku hizi unajisacrifice you. So jisacrifice wewe.
Alafu ndo nitapata aje na nimejisikia.
So unajisacrifice wewe. You sacrifice yourself. So you will die at some point, but yeah.
Ni
It is easier than kumtuma nikasacrifice mtu ambaye anajua God personally.
Sasa mimi niliambia mwingine akaniambia sasa wewe usichukue ile family, chukua ya friends. Nikamwambia acha msee.
Friends.
Afadhali sasa family, friends. Friends wenye ukifanya tu dawa imeingia. Family utakoa mara 10, hakuna mwenye anakusikia. Sasa
Kuna moja ya Mombasa unajisacrifice mwenyewe.
me for me that let me tell you, wacha tu ni hustle. Illuminati hata sasa imesota. Mimi nafungiwa nyumba. Anyway, now we were telling our police people, okay? Kuna mambo sometimes you have muangalie muone, eh? Unajua by the way saa hii ni kubaya. Why do I tell you ni kubaya? Saa hii ama protesters wenye wamekuwa kwa street washawa mark your faces. Hata unaona mnakuja mmejifunika msijulikane, lakini mnatolewa mpaka mask, mnapigwa ngumi kwa uso na demu. Washajulikana wewe na umeshamakiwa. So time utakuwa live. Eh? Msee amekumark, utanyoroshwa. Like right now I think people that have decided like tunaenda nawe venye inakaa. Kama mtu anaweza simama mbele ya askari amwambie